Kuna watu wanashindwa kuelewa na wanashindwa kuwa na upana wa uelevu, yaani kilichokatazwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni vurugu na kufanya fujo, na kama unavyojua maandamano yale ambayo yalikuwa yametengenezwa na chama Chadema bila shaka yalikuwa na athari kubwa ya kufanyika vurugu, lakini pia na fujo mbalimbali, kwa sababu mwisho wa siku watu wangekuwa wakilalamika sehemu mbalimbali, kuna watu wangeibiwa, kwa sababu kila mmoja na akili yake. Hivyo kwa rais kuweza kusitisha swala hili la maandamano, yani imechukuliwa in a negative way kwa baadhi ya watu ambao wako opposite side ya chama pinzani, wakiamini kabisa kwamba labda wamenyimwa haki yao ya kufanya maandamano, lakini the dignity na ukweli ni kwamba yani kilichokatazwa yani kimesaidia kwa asilimia kubwa kuliko kingeendelea kufanyika. Athari za maandamano kuweza kufanyika ni kubwa kushinda zile athari za kukatazwa kufanya maandamano. Nafikiri kwa mwenye uelewa na mwenye akili huenda ndo akanielewa nini nachozungumza ama nini ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kukifanya na aliweza kukitilia mkazo, na hata jeshi la polisi pia lilikuwa limeweza kuweka doria na limeweza kujiandaa kisaikolojia kwa sababu ya kuokoa na kutotaka watu wafanye vurugu ama kutengeneza pia swala zima la fujo na watu kuweza kufanya uhalifu kwa kupitia sehemu ama njia ya maandamano. Kwa nafikiri kwa wananchi ambao watakuwa wanaelewa na wanajitambua nini dhumuni la kile ambacho kimeweza kufanyika, basi huenda wakanielewa, lakini kama hautonielewa pia the same, pia siwezi kukulaumu, ila cha msingi ni drop comment zako, ushauri, maoni. Lakini kama kawaida, hii ni Hatuboy Media.